Polisi.
Gai.
Mtazamaji, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen sasa anasema kwamba idara ya upelelezi imeanza rasmi uchunguzi kuhusu watu walioonekana wamejihami na kutawala Ol Kalou, wakisema kwamba wamejifunika nyuso zao wakati wa uchaguzi mdogo wa Ol Kalou.
Gai. Polisi. Gai. Koma. Polisi. Kujeni tuwashike.
Na Murkomen akisema kuwa watakaojulikana na kupatikana na hatia watashtakiwa.
Na waziri huyo wa usalama pia akionya magenge yaliyohusishwa na uvamizi wa mkutano wa serikali huko Trans Nzoia hapo jana.
Kwa sababu huwezi ripoti polisi kwa polisi, itakuwa ni ujinga. Wale watu wameua vijana wawili Ol Kalou ni polisi. Tunakuuliza Murkomen, vijana wawili wameuawa na polisi ambaye ulituma Ol Kalou. Wewe hujashika hao upeleke kotini. Alafu unasema ati Kenya hakuna shida ya usalama. Ati there is no security crisis in Kenya. Iko. Itakuwa namna gani police service imeingiliwa na goons? Imekuwaje maofisa, rogue police officers wana take over Ol Kalou, wanapiga tear gas mpaka county commissioner? Hii ni nchi ambayo imepotea. Na ndio tumeambia watalii, magoons wamejaa kila pahali mpaka airport. Wasijaribu kuja hapa saa hii. Hatutaki hao waumizwe. Tunataka watalii wangoje mwaka ujao tukitoa Ruto kuja hapa Kenya. Tunataka investors wasijaribu kuja hapa. This is a state of goons. It is worse than Haiti. Na ndio tunaambia the international community, all investors across the world, all tourists, Kenya for now is not safe for you because it's a state of goons. The CS Interior is a chief goon. The deputy chief goon is a PS Interior. Wale ambaye wanatakiwa kuchunga usalama ndio wenye kuumiza wa Kenya. Kwa hivyo Kenya is not safe for tourism. It's not safe for investors. Lakini sisi wa Kenya vile hatuwezi hama. Nyinyi watalii mkae huko, msiumizwe. Investors mkae huko, lakini sisi wa Kenya hatuwezi enda. Sisi tutapambana na hiyo goons hapa nyumbani kwa sababu hatuwezi hama hapa. Niguo kati huo. Na niseme all goons ambaye mnapangwa na Moses Kuria, mambo yenu imefika mwisho. Wananchi wanangoja nyinyi. Na nimetoa mwelekeo katika mlima. Vijana wote between 18 and 35 mkuwe tayari kulinda makanisa yetu. Vijana mkuwe tayari kulinda wamama. Vijana mkuwe tayari kulinda watoto. Vijana mkuwe tayari kulinda biashara zetu. Vijana mkuwe tayari kulinda viongozi wenu. Vijana mkuwe tayari kulinda mikutano yenu. Hiyo ndiyo kazi ya vijana katika jamii. That is your duty to our community. All our young men between 18 and 35, it is your communal duty to make sure women are safe. It is your duty to make sure our churches are protected. It is your duty to make sure your leaders are protected. It is your duty to make sure our businesses are protected. It is your duty to make sure all our meetings are safe. That is your duty. Na mimi kama kiongozi wa jamii nimetuma vijana yetu kazi ya kuchunga na kukinga jamii yetu tusihangaishwe na William Ruto. Niguo kati guo jeshi nĩ mũkũgitĩra rũrĩrĩ tũrahũrwo mwĩko inyuĩ makanitha maitũ maraingĩrwo mũgĩka atĩa? Atimia maranyitwo kĩa hinya mũgĩka atĩa? Jeshi nĩ mũkũgitĩra rũrĩrĩ? Ta nĩnyona jeshi rauga nĩ mũkũgitĩra rũrĩrĩ. And nikwambie William Ruto, mzungu mweupe alisukuma sisi kwa ukuta, tukaingia msitu ya Mount Kenya na Aberdare, tukamtoa hapa Kenya. Alikuwa na ndege, alikuwa na bomb, alikuwa na grenade, akasukuma hao Wakikuyu wakafika mwisho, wakamwambia watoke Kenya na wakafukuzwa wakaenda nyumbani. Moi alitusukuma miaka 24, tukang'ang'ana na yeye mpaka akaenda Kabarak. Tunataka tukuambie William Ruto, you have crossed the red line. What you did in Ol Kalou, killing our people, injuring our people, raping our women, you have crossed the red line. And I want to tell you today, as the leader of this mountain, enough is enough.
Enough is enough. Our young men are not going to allow goons into this region again. Our young men are not going to allow rogue police officers in this region. They will protect our churches. They will protect our businesses. They will protect our women and our children. They will protect their leaders and they will protect their meetings. Ciaigana nĩ ciaigana. Nĩguo ciaigana. Ĩĩ mũndũ ũrĩa okire mũno. Kaĩ atuĩte ithuĩ twĩ kĩ? Kaĩ ithuĩ tũtarĩ na anake? Gũtirĩ mĩkora ĩgũka gũkũ rĩngĩ. Na nimwambie, katiba ya Kenya acknowledges the right to self-defense. If the state cannot protect the people, the people shall protect themselves. Katiguo, the people shall protect themselves from goons and from rogue policemen. We have taken this nonsense for too long and too far. And what you did on Thursday, William Ruto with Murkomen, you crossed the red line. And we have made a decision as a people, as a community, we are not going to be intimidated again. And we shall not allow violence into this region, whether it's police goons or goons themselves. Na nimemwambia Moses Kuria, wewe, you are an outcast of our community. Wewe ndio unatumika na William Ruto kupanga mikora kuja kuhangaisha wananchi. And we cannot allow it anymore. Na nimwambie nyinyi viongozi, mnatumika na Ruto nyinyi kuhangaisha jamii yetu. Mwaka ujao mtalia kwa choo. Neguo. Hao watu yote pale Ol Kalou, huyu kijana ya Kiambaa anaitwa Kawanjiku, magari ambaye ililete wauaji ilikuwa ni magari yake. Yeye mwenyewe alikuwa hapo anasimamia Wakikuyu wauawe. Mwenye kupanga wakora vile watauawa Ol Kalou ni Moses Kuria, ni Mkikuyu hapa. Yule mama wa Bahati anaitwa Irene Njoki alileta wakora kutoka Nakuru. Yule David Gikaria akaleta wakora kutoka Nakuru. Huyu Eric Wamumbi akatoa wakora hapa Karatina. Ya kwamba Ruto anatumia Wakikuyu kuumiza Wakikuyu wenzao. Ni olimo kati olimo. Na nyinyi wabunge ni wajinga. Mnatumiwa na Ruto kuumiza watu wenu. Hata mnachukua vijana mnawapatia pesa waende waue Wakikuyu wenzao. Mimi nataka kuomba jamii yangu ya Wakikuyu, Waembu na Wameru, tafadhali tusiumizane. Tusikubali kutumika na William Ruto kuumizana. Ruto anatuchekelea tukiumizana. Lakini tumesema wale hawatasikia, hata wakiwa ni Wakikuyu wenzetu, watakabiliana nao hapa nyumbani na vijana. I have restrained myself for too long because I didn't want Kikuyus to fight Kikuyus. But imefika pahali nimesema no. Wale Wakikuyu mtapewa pesa kuja kuumiza Wakikuyu wenzenu, mtaonana na nyinyi. We shall not accept. Hatutakubali tena. Enough is enough. Umesukuma hii jamii yetu kwa kona. Umeharibu biashara yetu yote ya mchele. Umeharibu uchumi. Masomo ya Mwai Kibaki umeharibu. Linda Mama ya Uhuru Kenyatta umeharibu. Umeua vijana wa Gen Z. Umesema wale wengine wapigwe risasi kwa mguu. Sasa unatupiga vita ya mwili. Unatuma askari wananajisi akina mama wa Kikuyu. You have come too much. This is not acceptable. And we are not going to allow you again. And watch this space. Going forward, let anybody try to kuingilia mkutano ya viongozi hapa mlimani. Going forward, wacha mtu yeyote ajaribu kuja kuchoma biashara ya Wakikuyu. Wacha going forward askari yeyote akaribia mama wetu. We have reached a point we have been pushed to the wall. Ametusukuma hata kuliko vile mzungu alitusukuma. Hata tunasema Moi hata kama alitusukuma hakufika kiwango ya kuua watoto. Moi alipatia watoto maziwa, si ndio? Moi hakuua watoto, alitusukuma akaharibu biashara zetu, lakini at no time did Moi kill our children. At no time did Moi ever attack our churches. William Ruto, umeua watoto wengine, umesema wapigwe risasi kwa mguu. Makanisa yetu umetumana imevamiwa. Ol Kalou umetumana akina mama wamenajisiwa. You have become too much. Lakini uchungu wetu Ni kwamba sisi ndio tulikupatia ufalme ambaye unatumia kuumiza sisi. That is our bitterness. Na ndio tutakuonesha kivumbi. Muko tayari? Mwe tayari? Akona kanyo ni wang'ethe. Ile umepata Ol Kalou ni kionjo. Na hiyo 5000 votes hapana yako. Hiyo ni ya Mchina. Wewe William Ruto, Ol Kalou hungefikisha kura 500. Na hapa Kirinyaga nimesema usifikishe kura 1000. Si ndio? Apigiwe na Waiguru, apigiwe na Gachoki, apigiwe na Mary Mainge, na Gichimu na GK. Sio inatosha? Hiyo inatosha. Hapa iko kura ya Ruto hapa Kirinyaga. Waiguru alisema ati Kirinyaga iko nyuma ya Rumo. Ati sisi Mheshimiwa Rais tuko nyuma yako. Eh? Muko nyuma ya Ruto nyinyi? Harambee! Nĩguo andũ aitũ. Nĩtwaiguithania. Jeshi mwĩkuo. Nĩmũkũgitĩra rũrĩrĩ. Nĩmũkũrũgama na rũrĩrĩ. Nĩmũkũgitĩra makanitha maitũ. Nĩmũkũgitĩra aciari aitũ. Nĩmũkũgitĩra ciana citũ. Nĩmũkũgitĩra atongoria anyu. No mwenderio guo inyuĩ. Mwĩ tayari? Nĩmũgũkua na rũrĩrĩ. Ũguo nĩguo kũhiana. Pale Kalou wameua watoto wawili. Nitaenda kuwazika siku ya Alhamisi. And we are very bitter and pained, William Ruto, that the people of Nyandarua made you president and you are paying them in kind with Murkomen by sending rogue police officers to kill two young men and to injure another 18. Ati Murkomen is asking us for evidence. Unataka turipoti polisi kwa nani? Polisi akikuumiza utaripoti kwa nani? Eh? Sisi ndio tunatangaza kwa Wakenya. We will report you to the people of Kenya. Those police officers walikuwa Ol Kalou. Ndio walituumiza Witima. Evidence is there. Mimi mwenyewe nimeenda kwa Inspector General, nimempatia ushahidi na majina. Instead of sacking them and prosecuting them, you have promoted them. And then Murkomen is saying ati tumwambie ni nani. Na mapicha iko, wanajulikana by name. Wewe unafikiria sisi ni wajinga? We are not stupid the way you think. Na wewe ndio mwenye kupanga wewe Murkomen. We know. Harambee! Harambee! Nĩ mũrenda kũigua andũ arĩa marenda itĩ? Meyarĩrĩrie. Ũka mũrango wĩte andũ aku.
Kerugoya ĩ, Kerugoya atĩ rĩrĩa ngakinya kwa Ngai tondũ kwa ngoma nĩngathiĩ, marĩa nyonetio nĩ Kasongo ndĩrona tarĩ maiganu. Ehe, ndĩrenda gwĩta now the sitting MCA, Mheshimiwa Muchina.
Harambee! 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 Rĩrĩa Riggy G aratũtũmĩte Karau, nĩ tũrathomithirio nĩ Methu kaũndũ kangĩ. Ndauga harambee mũkauga tũtikwendia rũrĩrĩ. Harambee! Kũu thutha harambee! Harambee! Huko Karau tukiwa na Murango na Gacheri na akina Methu, tulikula Kasongo kaf kaf. Ati tulimkula kavuka bila nini? Hiyo ni yenu, si mimi, sijasema. Niĩ njĩtagwo Eric Muchina